Yes, mambo vipi mjanja kutoka Ujanjani HQ. Hii ni TBC2. Mikocheni ndo maskani yake. Kila Mnyamwezi lazima stick around na TBC2. Hizi ni dakika 5 za sport updates kukujuza yaliyoshika hatamu kuanzia hapa nyumbani Tanzania mpaka nje ya mipaka Tanzania. Na moja kwa moja tunaanzia katika timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars. Kesho Jumatano pale visiwani Zanzibar itakuwa ikicheza mchezo wake dhidi ya Zambia, mchezo wa kufuzu kombe la dunia 2026. Huyu hapa ni kocha mkuu Hemed Morocco akizungumza zaidi jinsi alivyokiandaa kikosi kuelekea mtanange wa siku ya kesho.
Wachezaji wote wako katika afya njema na grupu yote ambayo tumekuja nao walikuwa wanafanya mazoezi mpaka sasa hivi. Tunaendelea vizuri, physical mentality wako vizuri, na unaona jinsi ambavyo wana adapt mazoezi. Kila mmoja unamuona anataka kushindana, anataka kupata nafasi, sio maana nafikiri tuna grupu nzuri kwa sasa, sio? Kwa hivyo inanipa moyo. Naamini ni mechi ngumu na Zambia, lakini kwa jinsi tuna squad ambayo tunayo, inshallah heri tutafanya vizuri.
Lakini pia captain wa timu ya taifa Tanzania Bakari Nondo Mwamnyeto ameweza kuzungumza namna gani kama wachezaji wamejipanga kwenda kuwakabili Zambia siku ya kesho.
Na Zambia sio mchezo rahisi, ni mchezo ambao ni mgumu. Raundi ya kwanza tuliweza kuwafunga goli moja, lakini raundi hii ya pili nao watakuja kivingine zaidi kuweza kupata nao kupata alama tatu, lakini sisi tumejiandaa vizuri, tumesikiza mafunzo ya mwalimu katika siku hizi mbili Dar es Salaam, na hapa tumekuja leo siku ya tatu. Nadhani shaelewa kila kitu, mwalimu anataka kitu gani, na Watanzania wanahitaji kwamba ni pointi tatu, ni ushindi ambao tunachohitaji sisi kama wachezaji. Tupo hapa kwa ajili ya kupata pointi tatu na kutetea taifa letu.
Kikosi cha Young Africans kimeendelea na maandalizi ya kujiandaa na michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo watacheza dhidi ya Silver Strikers. Kuelekea mchezo huo, mkuu wa idara ya ubunifu mitandaoni namzungumzia Privadinho amezungumzia namna gani wao kama idara wamejiandaa zaidi kuelekea mchezo huo pamoja na safari hiyo kuelekea kule nchini Malawi.
Wachezaji, benchi la ufundi wanajua kuna majukumu makubwa yanakuja mbele. Kwa hiyo tunafanya mazoezi asubuhi, mchana na jioni, haijalishi, as long as mwalimu anahitaji mazingira hayo atafanyia kazi jukumu hilo. Na hapa tuko hapa KMC, tayari timu imefanya mazoezi kwa ajili ya mchezo unaokuja dhidi ya Silver Striker ya Malawi. Tumejiandaa hapa tayari kwa ajili ya mchezo wa Malawi. Rai yetu sasa ni kwa mashabiki ya Luatan. Mashabiki wanapaswa kujitokeza kwa wingi katika safari yetu. Kwenye mitandao yetu ya kijamii tumeshaweka mawasiliano kwa wale ambao wanahitaji kwenda Malawi, watu wa Mbeya, watu wa Songea nafikiri pia ni maeneo ya karibu hapo, wanaweza kavuka boda. Yani si lazima wategemee utaratibu ambao tumeuandaa. Yeyote yule ambaye yupo karibu na Malawi anaweza kavuka tu boda akaingia hapo kwa ajili ya kwenda kujiandaa na mchezo huo wa Silver Striker.
Kwa upande mwingine, Simba Sports Club siku ya Alhamisi Oktoba 9 watacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Hilal Omdurman kutoka pale Sudani. Mchezo huu ni wa kujipima na kujiweka sawa kuelekea mchezo wa mkondo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao Simba watacheza ugenini katika mchezo ambao Simba watakuwa chini ya kocha mpya, namzungumzia Dimitri Pantev. Tunasubiri kuweza kuona Mr. Matatu, Mr. Maeleni atakuwa na ubunifu gani ndani ya kikosi cha Simba ambacho kina mastaa kibao. Siku ya Alhamis, Simba dhidi ya Al Hilal Omdurman. Kwingineko katika habari za kimichezo za kimataifa, tunaanzia ndani ya klabu ya Bayern Munich ambapo klabu ya Bayern Munich imeonyesha nia ya kumsajili beki kutoka klabu ya Crystal Palace, namzungumzia Marc Guéhi, ambapo dakika za mwishoni mwishoni alikuwa anakaribia kujiunga na klabu ya Liverpool. Lakini kama unakumbuka jana klabu ya Chelsea ilijitoa katika kinyang'anyiro cha kumsajili beki huyu kisiki kabisa kutoka pale Crystal Palace. Kwa kumalizia, tunaelekea ndani ya klabu ya Real Madrid ambapo kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo Rodrigo amesema kwamba yuko tayari kusalia ndani ya klabu ya Real Madrid hata pia kukaa benchi, lakini muhimu ni kwamba yupo tayari kuendelea kuitumikia klabu hiyo ndani ya misimu mingine ijayo. Lakini pia klabu ya Real Madrid imesema kwamba haipo tayari kumuuza mchezaji wao fundi, namzungumzia Arda Guler, licha kwamba mchezaji huyo amekuwa akinyatiwa na vilabu vya Arsenal pamoja na Newcastle. Instagram, TikTok, Facebook, YouTube pamoja na WhatsApp tunatumia TBC2. Tufuate hivi sasa. Mimi kwenye Instagram natumia Adam Classic. Good time.